Bwana, mambo si mambo. Mambo si mambo unaambiwa. Sasa nikukumbushe msikilizaji, pale tulipoishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo kijana Vini moyo na muuma baada ya kupikua pikua kwenye makabati anakutana na makablasha ambayo yanaonyesha kabisa wale watoto si wa kwake, watoto ambao yeye anaamini alizaa na yule binti Egra. Anakuja kugundua watoto si wa kwake. Tukumbuke hapo huyu kijana alikuwa amepoteza kumbukumbu. Sasa kumbukumbu ndo kama zikawa zinarejea hivi. Sasa nini kitakachoweza kuendelea? Mtifuano mtifuano kweli kweli. Karibu katika hii sehemu ya mwisho. Huu mzigo wa dunia duara unaweza ukaita My Life, mzigo kutoka kwa Lisa Mwala. Bibi, unanisikia hapa kwenye kipaza sauti, naitwa Uncle J. Uhali gani mtu wangu? Bana, kwa wale ambao wanafuatilia mzigo wa Ice You Kill Me chapter 5, tukutane kesho saa 2 asubuhi. Mzigo utakuwa unatoka kwa mara ya kwanza kesho tarehe 25 saa 2 asubuhi, mzigo unauachia. Kwa sasa karibu tuisikilize hii dunia duara. Karibu. Unajua, kwanza moyo wangu mimi uliniuma sana. Ina maana kweli hawa watoto sio wa kwangu? Mbona mimi naitwa Vini na hawa majina hayo ni mengine kabisa? Na ameficha vyeti hivi, kwa nini afiche? Ina maana kwamba kina Ivan na Linda walichokizungumza kilikuwa ni cha ukweli. Da. Hivi ni kwa nini nilimwamini huyu mwanamke na huyu Gustav sio ndo Ivan alimtaja kwamba alikuwa naye na anaendelea naye na mahusiano mpaka leo hii? Hivi nimefanya nini mimi na maisha yangu? Kiukweli niliwaza sana. Nikakumbuka kuhusu mama, nilichukua pale cheti changu cha kuzaliwa, kilikuwa ni miongoni mwa vyeti vilivyokuwa vipo kwenye begi. Nikaona pale jina la mamangu, nikapanga pale kwa ajili ya kuweza kuchunguza zaidi. Nikawaza hapa sasa nimtafute Linda kwanza ili nijue hali ya mama na nijue pia maisha yangu zaidi. Nilirudisha kila kitu mahala pake, kasoro vyeti vyangu tu na vile vya watoto. Nilihitaji kuweza kupata kopi yake niwe navyo mimi. Ni wazi kabisa huyu mwanamke ni shetani ese. Nilioga nikavaa sasa. Kujipekua suruali ya jana yake siku hata na senti 10. Niliweka wapi? Kwa nilitafuta pale katika nguo zangu lakini sikuweza kuona. Ina maana hapo mimi sikuwa na nauli. Kwa sasa ikabidi nitoke na kwenda jikoni. Nikaangalia hapakuwa na chakula, friji nayo pia ilikuwa ni nyeupe haina kitu, store hata punje ya mchele haikuwepo. Kusema ule kweli sikuelewa. Ina maana Egra kaondoka, anasema anasafiri siku 3 huku akijua kabisa mimi sina kumbukumbu, sina kitu, ili nife njama ni vipi? Vitu vilivyokuwepo vimeenda wapi? Unajua niliumia sana. Ni wazi huyu mwanamke hakunipenda kabisa. Yaani ananichukia. Nilichukua dawa zangu nilizokuwa nimepewa na Dr. wa Ivan. Nilitoka pale kisha nikafunga pale milango na kuanza kutembea. Lengo niende kijiweni kwa bodaboda. Nimuone yule bodaboda aliyekuwa amenipeleka kwa Ivan anipeleke tena, lakini nilikuta pale kijiweni hakuna boda hata mmoja. Niliambiwa wapo kikaoni. Kwa pale nilianza kutembea, lengo nifike ofisini kwa Ivan. Kwa nilitembea sana, kulikuwa ni mbali mno. Hapo natafuta barabara hadi nikahisi kichwa kinaniuma. Nikaona hapo okay, ngoja kwanza nipumzike. Nikaangaza pale nikaona sehemu walikuwa wanaosha magari, kuna mti pale pamoja na benchi hivi. Nikachepua pale mpaka pale, nikaomba nikae kidogo kwa sababu nilikuwa sijisikia vizuri. Wale vijana hawakuwa na hiana, waliweza kunikubalia, nikakaa nikajigemeza pale katika mti. Walinipa maji ya kunywa ya kiroba yale, sababu nilikuwa nimesweti sana. Nilishukuru, nikanywa pale, mengine nikajimwagia usoni kidogo. Nikatulia pale mpaka nikapitiwa hadi na usingizi, huwezi amini. Na hii ni kutokana na kale ka upepo ambapo nilipokuwa nakahisi pale nilipokuwa nimekaa. Sasa nikiwa niko usingizini, niliota Egra alikuwa amevaa shela, analia huku anaenda kwenye nyumba fulani hivi. Alichukua madumu pale mafuta akamwagia kwenye ile nyumba na kuwasha moto ile nyumba, na nyumba ilianza kuteketea. Na mimi nilikimbia pale ili nikaokoe, lakini kabla hata sijafika nilikuwa nimeshikwa pale mkono na Linda. Na Linda akaniambia, baby, moto umekolea sana, huwezi kuokoa kitu zaidi tu ya kwamba utahatarisha maisha yako. Egra ameamua kuweza kukurudisha nyuma, lakini sababu una uhai na una viungo vyote, vitu vya nyumbani utapata tu vingine mpenzi. Mimi hapo nilikuwa nalia mno muda huo. Sasa nikiwa nabembelezwa na Linda, mara akaja yule mama niliyemuita mchawi, alikuwa analia mno. Akasema, mwanangu, nilikulea kwa shida sana.
Nikajua kukulazimisha kuwa na huyu mwanamke ndio anakufanya uwe na maisha mazuri, lakini ni wazi mimi ndo nimekuharibia maisha mwanangu. Naomba unisamehe sana sana. Sikujua Egra ni mtu wa namna hii. Mimi hapo nilikuwa namwangalia tu. Mara nikashtuka na shikwa pale begani huku naitwa Vini. We Vini. Niliamka pale chini ya mti kumtizama anayeniamsha, alikuwa ni Linda. Nilishtuka lakini sikujua kama ni ndoto au uhalisia. Linda akaniambia, vipi unajisikiaje? Nikamwambia Linda, hivi ni wewe kweli? Umefikaje hapa? Au unaota? Akasema hapana. Naomba unyanyuke twende hospitali. Mimi nikasema hospitali kuna nini? Mimi huwa naosha hapa gari. Nimetoka safari, nimepitia hapa nikaona hawa vijana wanajadili, wanasema kwamba kuna bro amekuja ana hali sio nzuri, sijui ana shida gani. Ndio nikatazama na kuona wewe. Nikasema ni kichwa tu Linda, kidogo kinaniuma sababu ya jua, lakini niko sawa. Una uhakika? Ndio. Okay, amka basi urudi kwako. Linda, mimi sina kwangu. Unamaanisha nini? Linda, sijui mimi nimemkosea nini Mungu. Unajua sikustahili haya ambayo nayapitia. Sijui hata nifanye nini au sijui hata niende wapi mimi. Nilikuwa natembea niende kwa Ivan, ndio nikaugua ghafla. Yaani ulikuwa unatembea? Ina maana umetoka kwako kwa mguu hadi kufika hapa? Ndio. Kwa nini? Na Egra yuko wapi? Sina pesa Linda, sina kitu. Egra amesafiri na nyumbani hakuna hata tone la chakula. Linda, maisha yangu sijui hatima yake mimi, sijui nini kimenipata. Na hapo Linda machozi yalimtoka, akageuka nyuma ghafla, nadhani hakutaka nione analia. Naomba unifuate. Aliposema hivyo alianza kuondoka. Alielekea pale garini, nilimfuata nikapanda pia. Aliwasha gari hadi hoteli, tukashuka pale, akaagiza chakula. Nilikula haraka haraka, labda utafikiri labda nimetoka Misri huko kwenye mateso. Muda wote Linda alikuwa akitokwa machozi na kuyafuta haraka haraka. Na nilipomaliza pale kula nikamwambia asante sana Linda. Vini, hebu niambie nini kinaendelea kwako? Kiukweli mimi sikuona shida, nilimsimulia yote mpaka ya kumtimua dada wa kazi. Linda akaniambia pole sana. Lakini Vini, mbona unakuwa na hiyo tabia sana? Ya kutumia ushawishi wa kimapenzi ndio njia ya kutatua matatizo yako, tena kwa dada wa kazi. Na hiyo imekuwa ni kawaida yako sasa. Mimi hilo la dada wa kazi sijaona kama ni sahihi kabisa kusema ukweli. Na hawa dada wa kazi ndio chanzo cha matatizo yako jamani. Hukomi tu. Mimi hapo Linda sikumuelewa, nikamwambia unamaanisha nini? Kwani mimi nimeshawahi kufanya hivi before? Linda akaniambia sio vizuri tu. Sijapenda kabisa. Linda, mimi ningefanya nini wakati naona kabisa nadanganywa? Nafanywa mtumwa, nafanywa kama mimi ni kichaa, mgonjwa wa akili kabisa. Naona vitu live lakini naambiwa ndoto eti nimeota. Yaani Linda mimi sielewi. Ebu mtu basi anionee huruma, niambie tu. Vini, kila jambo lina muda wake. Na mimi nipo siku kila kitu kitarudi, okay? Da, okay. Kwa hiyo mpango wako ni nini? Sijui cha kufanya maana sina kumbukumbu, lakini nachokijua ni kwamba sitaki kuweza kuishi na yule mwanamke. Sina sababu ya kuishi naye kabisa kabisa. Naogopa sana kukuambia mambo mengi Vini, kwa sababu ulishawahi kuweza kutokuniamini mwanzoni. Tafadhali Linda, nilisikia hata maongezi yenu hospitali. Najua wewe huna hatia, ni yule mwanamke ndiye mwenye hatia. Tafadhali naomba uniambie kuhusu mimi, nijijue tafadhali. Okay, sawa. Kweli hapo Linda alianza kunisimulia kuanzia mimi na yeye tulipoweza kufahamiana shuleni mpaka niliweza kukutana na Egra sababu ya Miki, na hakuacha kitu, alinieleza kila kitu. Nikamwambia okay, kumbe ndio iko hivyo. Akasema yes Vini. Nikasema kwa hiyo mamangu, maskini ya Mungu, mimi ndo niliyemfukuza. Yeah. Linda, naomba unisaidie nionane na mama. Nimemkosea sana mimi mama.
Mama ameondoka leo asubuhi kwenda kwake kijijini. Naomba niende huko. Je, unakujua? Ndio napajua. Linda, naomba unielekeze. Na pia niazime pesa, mimi nitakurudishia. Hapa sina chochote kusema ule kweli. Pole sana Vini. Asante. Sababu umeshakula, basi sasa unarudi kwako au? Hapana Linda, sitamani kuweza kurudi kule kabisa. Na pia umesema nina biashara ya mazao. Vipi nayo ilikufa? Hapana, rafiki yako Ivan alikuwa anasimamia, kwa hiyo kiuchumi hauko vibaya Vini. Maana Egra alitaka kuweza kuichukua, lakini Ivan ikabidi aseme ni biashara yake. Huo uliacha kitambo sana na ndio maana alishindwa kuweza kuingilia Egra. Kiukweli nawashukuru sana Linda. Kwa sasa basi, natamani nionane na Ivan. Sawa, mpigie basi. Sina simu Linda. Sijui simu yangu ilidumbukia katika maji, sina simu, hata laini pia sioni. Inabidi ununue simu. Ngoja nimpigie mie Ivan. Kweli Linda alimpigia simu Ivan na kisha alimwambia kwamba yupo nyumbani kwake, mkewe hajisikii vizuri. Kwa hiyo Linda akamwambia okay, tunakuja. Kwa tuliondoka pale mimi na Linda kwenda kwa Ivan. Mkewe alitufungulia pale mlango na kutusalimia kwa furaha sana, huku akawa anasema kwamba alinimisi mno. Tulimpa pale pole ya kuumwa na kisha tukakaa pale na Ivan kwa ajili ya kuongea, na tuliongea sana. Ivan alinipa pole kwa yote na mimi nikamwomba sana nisaidie kuweza kumwomba mama msamaha, akasema sawa. Aliniambia kuhusu biashara zangu na kuhitaji nikaombe pale kupata upya kadi ya benki, maana ilibidi sasa nitafutie fomu ya polisi ya kwamba mimi nimepoteza kadi, na alizuia pia pesa zingine zisitoke, maana Egra alikuwa anatoa sana pesa. Nikasema asante sana ndugu yangu. Ivan akaniambia mwanangu, umebakiwa na kiwango kidogo sana benki, lakini kwenye biashara usijali, pesa ipo, unaweza kuanzisha maisha. Nikasema nashukuru sana rafiki yangu. Okay, kesho tuonane, nikupe mahesabu, nikupe na pesa, ikiwezekana fungua account nyingine kwa ajili ya biashara. Nikasema sawa. Kwa tuliongea pale mpaka usiku. Mke wake akapika pale na kutukaribisha chakula, tukala ndo tukaaga sasa, huku mimi sasa nikiwa sijui hata wapi naenda kusema ule kweli. Tukiwa njiani, Linda hakuuliza. Alinyosha pale moja kwa moja kwenye nyumba fulani hivi na kisha akapiga honi, geti likafunguliwa na mdada. Akaingiza pale gari ndani. Akapaki na kisha akasema karibu Vini. Hapa ndo nyumbani kwangu. Nikasema asante. Kiukweli sikutaka kuuliza mengi hata. Nilimfuata huku akiwa anaingia ndani. Akamwambia yule mdada kwamba andae pale chakula cha wageni. Yule dada akasema sawa. Kwa tulikaa pale sebuleni, Linda akaniambia nakuja Vini, nasikia joto, acha kwanza nikajimwagia maji. Nikamwambia okay sawa, haina shida. Nilitazama ndani kwake, siku nzuri, kusafi, amepanga vizuri vitu vyake tofauti na Egra. Yaani kwa Egra ndani kupo kupo tu. Na baada ya muda aliweza kurudi akiwa amevaa pale gauni jepesi fupi hivi pamoja na kikoti chake chepesi. Alivutia mno Linda kusema ukweli, alafu mzuri jamani. Unajua mpaka ndudu yangu ilifanya vurugu kwenye suruali. Ilisimama ghafla nilipomwona tu Linda. Linda akaniambia nikuletee kinywaji gani Vini? Nikamwambia hapana. Niko sawa, naomba tu nikapumzike. Okay, sawa, twende. Kweli alinipeleka kwenye hiko chumba cha wageni, kizuri nacho kisafi, kitanda kikubwa, mashuka mazuri. Akaniambia bafu mlango ule pale Vini. Uwe na usiku mwema. Kwa akawa anatoka, mimi nikamwahi pale nikamshika mkono, nikamwambia Linda, nakuomba nikuulize kitu. Niulize. Lakini hapo alikuwa anatetemeka. Nikamwambia Linda, mbona hujaniambia kuhusu mimi na wewe? Umesema tu tulikuwa marafiki sana, lakini mimi ninavyojua tulikuwa ni wapenzi. Vini, hayo yalishashindikana. Sijiona haja ya kuweza kuyaongelea. Yalishindikana vipi wakati una mimba yangu Linda? Hapo Linda alishtuka. Nikamwambia nilikwambia mimi nilisikia ukiongea na Egra. Au ulimdanganya? Yeah, nilimdanganya kwa sababu aliniumiza sana. Nilitaka tu aumie pia naye. Linda, ninachojua ni mimi na wewe tulipendana sana. Na ninajua wewe sio mwongo. Naomba ujue jambo moja Linda. Mimi sipo sawa kama nilivyokuwa zamani. Ninasahau siku hizi, lakini naamini ipo siku nitapata kumbukumbu Linda. Nitakumbuka kila kitu na nitafanya kila kitu sawa, lakini kwa wakati huu Linda, ni kama nimekuwa kipofu, sioni, sijui nifanye nini na niende wapi. Naomba nishike mkono Linda, nisaidie mimi kwa sababu ndani ya moyo wangu huu Linda, we bado unaishi. Nina amani sana sasa hivi nikiwa na wewe. Najua wewe ndo tiba yangu, mapenzi yako ndio dawa yangu. Tafadhali naomba unisamehe kwa yote Linda. Yote Mabaya niliyokutendea na kuomba sana unisamehe. Hapo Linda alinitazama huku akilia sana, akaniambia, Vini, hujui nini ambacho nakisema. Haya mapenzi ya mimi na wewe yananiumiza sana na kunipotezea sana mwelekeo wa maisha yangu. Mimi siwezi kuwa na wewe. Linda, please. Sikumbuki sasa hivi, lakini naomba unipe nafasi na sitokuangusha Linda. Na kuomba tuwe kama tunaanza upya, yaani ndo tunakutana, kwa sababu ninavyojisikia kwako sasa hivi sijawahi kujisikia kwa yule Egra. Muda huo msikilizaji, Linda alikuwa analia tu. Mimi nilimkumbatia pale kwa nguvu, nikamwambia naomba Linda, nishike mkono, sirudi tena kwa Egra. Nimeshachukua kinachonihusu, tafadhali na kuomba unipe nafasi kwenye moyo wako. Kiukweli Linda alikuwa analia tu kifuani kwangu, lakini mimi hamu ya mapenzi ilizidi kunipanda. Nilikuwa nina hamu utafikiri labda sijawahi kufanya mapenzi. Nilianza pale kumshikashika kila eneo, hasa matiti yake yaliyojaa vizuri. Linda alikuwa kimya tu. Nilimsogeza pale kitandani, nikamtoa tunguo twake tule na mimi nikachujwa pale za kwangu faster. Nilimchezea pale Linda maungo yake ese. Nilimpandisha genye Linda. Alikuwa hanizuii wala nini. Alikuwa analia tu kwa utamu, na nilipoona kalegea sana nikaanza pale kumpa sasa mjegeje. Mwendo humo tu, humo tu. Mtoto mtamu mnato wa moto. Nilijikuta na pagawa. Unajua nilikamia haswa mpaka sijui nilirudia show mara ngapi kusema ukweli. Mpaka tukapitwa na usingizi. Tulikuja kuamshwa na ndoo ya maji tumemwagia chwa. Kumtizama hivyo leo tumwagia maji ilikuwa ni Egra. I say. Tena yupo na kisu mkononi. Anatetemeka huku machozi yanamtoka kweli kweli. Mimi hasira ilinikamata nikaruka kutoka pale kitandani, nilimdaka Egra nikampokonya kisu chake nikamchoma yeye mwenyewe. Egra akapiga pale kelele, macho yamemtoka vibaya mno. Linda akasema, baby acha baby. Mimi sikujali, nilichomoa kile kisu nikakichomeka tena sehemu nyingine ya tumbo. Nilikuwa nina hasira mno na huyu mwanamke se. Egra alitoka damu mdomoni huku katokwa na macho vibaya mno, akaanguka chini akaanza kukoroma. Linda akasema, Mungu wangu Vini, umefanya nini sasa Vini? Ona tunaenda kuishia jela sasa. Mimi na hii mimba Vini, jamani jamani. Nikamwambia huyu mwanamke mimi simpendi sana, ameshaniharibia sana maisha yangu. Amechoma moto mpaka nyumba yangu, amenisingizia watoto, amesababisha mimi nigombane na mamangu, hastahili huyu kuweza kuishi. Na pia yeye ndio chanzo cha mimi kuweza kupoteza fahamu hadi nimekuwa hivi. Linda akasema kivipi? Nikasema siku ambayo mimi napoteza fahamu, nilitoka hospitalini kufuata majibu ya DNA ambayo ilionyesha kabisa watoto sio wa kwangu, na sikuamini Linda. Nilipaniki sana ndo nikazima kwa hasira. Linda akaniambia sasa tutafanya nini na huu mwili Vini? Mimi nasali siku hizi, sasa ona umeshafanya mauaji Vini. Umejitia najisi Vini. Lakini wakati Linda anaongea, Egra naye akanishika mguu huku akawa anaongea kwa tabu sana kwamba Vini, mimi nisingefanya yote hayo ila wewe ndio ulisababisha, sababu ya uhuni wako ukaamua kutembea na msichana wa kazi. Ulinidhalilisha sana na huyo Linda, ukanitangazia kwamba unampenda kuliko mimi. Mimi ningefanya nini wakati mimi nilikupenda na nikakusomesha? Kila kitu ulichokuwa nacho chanzo ni mimi, lakini umesahau, ulinidharau. Hivyo sijuti na kwa pia sitokuacha salama. Nitahakikisha umebaki takataka kama nilivyokuokota shenzi wewe. Sasa mimi kusikia hivyo nilimchomoa kisu tena huku napiga makelele nasema kelele malaya. Hi? Maana nikashtuka. Huku nikiwa naitwa jina langu, nilikurupuka pale kitandani. Kutizama hivi namuona Linda amekaa mtupu kabisa na nguo. Nikamuuliza Linda nini kimetokea? Linda akaniambia wewe Vini unaota, mbona unapiga makelele? Hapo kwanza nikashusha pumzi. Kujua okay, kumbe nilikuwa naota ndoto na mchoma visu yule bidada Egra. Linda akaniambia vipi uko poa? Nimeona unapiga kelele. Tena unapiga kelele kwa usingizini jamani. Hapo kwanza nikashusha pumzi. Nikamwambia naomba maji ya kunywa. Yaani mpaka kiu kilinikaba, soma sihara. So mchezo. Ndoto ilikuwa ni ya kutisha kweli kweli. Ndoto ya kufanya mauaji. Ilibidi niombe maji. Linda akasema sawa. Kweli alinyanyuka pale na mshepu wake mtoto huyu jamani, kavaa kigauni chake basi huku nyuma mzigo unatikisika hatari. Alitoka na baada ya muda mchache akarudi pale na jagi la kioo lilikuwa lina maji. Tena maji baridi pamoja na glasi akanipatia. Nilikunywa pale glasi tatu. Linda akaniambia pole, naona ulikuwa na kiu eh? Nikasema sana. Nimeota ndoto mbaya sana Linda. Ndoto gani hiyo? Pale ikabidi nimsimulie kila kitu na akaniambia baby tukazane kusali sawa? Nikamwambia sawa. Nikamwambia kukikucha vizuri, naomba nionane na Ivan, nitafute nyumba kuweza kuishi kisha niende kwa mama. Baby, si ubaki hapa na mimi. Nikamwambia Linda, mimi ni mwanaume, wewe unatakiwa uweze kuishi kwangu na sio mimi niishi kwako mpenzi. Natakiwa kukulea na kukujali pia. Lakini uko sawa baby, utaishije peke yako? Wewe utakuwa unakuja. Na mimi pia nitakuwa nakuja. Na mimi nitapona haraka sana. Tena sijanywa dawa, nimesahau, ngoja ninywe.
Nataka kupona kabisa sasa hivi. Sitofanya mchezo na dawa hizi. Kwa Linda akanimiminia tena maji, nikanywa pale dawa na kisha nikamwambia ila ndoto ya leo ilikuwa kama uhalisia kabisa ujue. Pole bebe. Umeotaje hivyo umesema? Mimi sikujali kama nilishamsimulia, hivyo nilimsimulia tena Linda. Linda akaniambia pole bebe. Naamini ipo siku kila kitu kitaleta maana. Usijipe stress mpenzi, sawa? Nikasema sawa. Basi tulipeana pale mabusu na kuishia tu kumla huyu mtoto mtamu jamani. Japo nilikuwa namla kwa tahadhari kwa sababu najua alikuwa na ujauzito. Na kisha nikalala usingizi mzito, tena hata sikumbuki kama niliota. Kulikucha vizuri pale, nikaandaliwa pale kifungua kinywa cha nguvu, na baada ya kuoga na Linda tukaenda zetu kula pale. Mara alikuja mdada ambaye simfahamu. Alikuja na mifuko. Linda alimpokea yule dada. Yule dada akaondoka. Linda akasema, baby, nguo hizi hapa nimekuletea. Kiukweli nilimshukuru mno, nilibadili pale nguo na kisha tukatoka hadi ofisini kwa Ivan. Ivan alifurahi kwanza kutuona. Akatukaribisha pale na baada ya salamu mahesabu yalianza. Alinielekeza kila kitu na kuhamisha pesa kutokea kwenye akaunti yake kwenda kwenye akaunti yangu niliyokuwa nimeifungua. Nikamwambia pale nisaidie kuweza kutafuta nyumba, akasema sawa. Kwa tulitoka pale na Linda tukaenda kwenye ofisi yangu ya mazao, nikakuta pale wafanyakazi. Mimi nilikuwa siwakumbuki, lakini wao walikuwa wananikumbuka. Walinisalimia pale na kunipa pole ya ugonjwa. Mimi niliwashukuru kwa ushirikiano na nikawaahidi kwamba nitakuwa nakuja kazini siku zote ili tu tusaidiane kuweza kuendesha nini biashara. Niliuliza pale baadhi ya mambo, wakanipa pale ripoti. Basi nikaondoka na Linda mpaka madukani na kisha akanionyesha duka lake na kisha tukarudi nyumbani kwake. Nilikuwa nishapata simu, hivyo nilirenew line yangu kwa msaada wa Linda nikaweka pale hewani. Tulijadili pale mambo mengi sana na Linda na kupanga kwamba siku inayofuata twende kwa mama, wakati dalali wa Ivan alikuwa ananitafutia nyumba. Nilala hapo na kesho yake tukapita kwa ajili ya kuweza kununua zawadi mbalimbali. Kisha Linda akaendesha pale mpaka nyumbani. Tulifika tukagonga, tukafunguliwa na mama. Alivyoniona tu kwanza alihamaki akasema, "He, umekosea njia. Umekumbuka kurogwa Vini eh? Umekuja nikuroge tena, si ndio? Nini umefuata hapa nyumbani kwangu?" Linda mwanangu nakupenda, lakini nisamee, siwezi kuwakaribisha wewe na huyu mtu aliyenitukana mimi. Sijui Linda una moyo gani wewe kumsamea huyu mnyama aliyekutukana wakati muda wote anaumwa, sisi ndo tuliokuwa naye. Aliongea mama huku akiwa analia. Mimi nikasema, mamangu tafadhali naomba unisamee mwanao. Sijui nilikumbwa na nini mimi. Mama, niko chini ya miguu yako mama, naomba unisamee. Hapo niliongea huku napiga magoti. Maana niliona kabisa maumivu ya huyu mama kupitia maneno yake na machozi pia yalikuwa yanamtoka. Unajua nilikumbuka nilivyomtimua na kumtukana. Linda naye alipiga pale magoti akasema, mama, kumbuka maneno yangu. Yule hakuwa Vini mama. Hakuwa Vini yule tunayemjua. Huyu ndo Vini. Na bado kumbukumbu haziweza kurudi, lakini amerudi kwetu mama. Tafadhali naomba tumpokee mama. Mama akasema, Vini huyu ambaye mimi nimemlea kwa shida, nilichakana kutukanwa kisa yeye, nikavumilia, akaja kunitukana mimi mchawi, sio mama yake mimi. Huyu nilembeba tumboni mwangu miezi 9, huyu alinifukuza mimi kwake huyu. Hapana, akalilie huko, akapiga magoti huko makaburini. Si aliambiwa kwamba mamake alifariki na akaamini na kunifukuza mimi. Aende huko, mimi hapa kwangu simtaki huyu. Mimi kwanza sijai kuzaa, kwanza sina kizazi. Tokeni kwangu, sitaki kuona. Mama alivyoongea alibamiza pale mlango. Huko sisi tukiwa tumepiga magoti pale upande wa nje, sasa pale nje, tuko nje pale mlangoni. Kiukweli nilishiwa nguvu kabisa. Nilijikaza nikasema, mama tafadhali, naomba unisamee mama. Kiukweli hata mimi mwenyewe sijui nilipatwa na nini mamangu, naomba unisamee. Lakini mamangu hakujibu. Nilibaki na Linda pale tumepiga magoti pale pale mlangoni, sijui hata cha kufanya kusema ukweli. Mara tukasikia, he, nini kinaendelea hapa? Tuligeuka kutizama, alikuwa amesema alikuwa ni mwanaume mtu mzima hivi. Sikumkumbuka, lakini Linda akasema shikamoo mjomba. Yule baba akaitikia pale akasema marahaba mwanangu. Ehe, huyu si Vini huyu? Linda akasema ndio yeye mjomba. Mjomba akasema sasa mbona mmepiga magoti hapa mlangoni? Sasa mama akajibu akiwa yuko ndani, Kaka Lute, hebu naomba niondolee hao watu hapo nje, haswa huyo wa kiume. Sitaki kuwaona. Alinikana miso mama yake, aliniita mimi mchawi. Leo kafuata nini hapa kwa mchawi? Mimi hapo ndo nikajua oh, kumbe huyu ni kakake na mama. Unajua nilijikaza nikamwambia mjomba, mimi nilipatwa na matatizo. Nilipoteza kumbukumbu mjomba, nikadanganywa na mwanamke Egra mjomba. Ndio yakatokea yale ya kutokea, lakini nimejua kosa langu na ndio maana nimekuja hapa. Naombeni unisamehe. Sina ndugu mimi na bado sijijui mimi ni nani. Tafadhali mjomba, naomba uniombe msamaha kwa mama.
Sasa mjomba akasema hebu nyanyukeni kwanza. Kweli tukanyanyuka. Akasema we mama Vini, hebu fungua mlango tuingie ndani tuongee. Mama akasema kaka nakuheshimu, lakini katika ile hapana. Wewe hukuwepo alivyonifukuza huyo. Hukuwepo kaka nilivyoitwa mimi mchawi mimi. Nimeongea kiustaarabu. Mama Vini fungua. Kwa nini unanibishia? Unajiona wewe ndo mkamilifu au wewe umesahau jinsi gani ulikuwa ukimpa kichwa huyo mwanamke wa Vini? Hadi mtoto wako ulimsaliti kabisa, mtoto wako kumzaa kabisa. Mimi naweza nikasema chanzo ni wewe hapo. Dadangu, hebu fungua mlango. Kaka nakuheshimu sana, mimi chanzo kivipi? Mimi ndo nimeitwa mchawi. Aliyempa kiburi yule mwanamke ni nani? Laiti ungemsikiliza mtoto wako toka mwanzo alivyokuwa anakuambia kwamba hamtaki yule mwanamke, msingefika hapa mlipofika. Sasa mtoto ameumwa na sasa hivi hana kumbukumbu zake za zamani, lakini bado kaja, unataka nini sasa wewe? Wewe ndio sababu haya yote. Hebu fungua mlango tuongee, vinginevyo nitauvunja huu mlango. Kama uliweza, nisamee mimi kaka yako kwa yote nilokuwa nakufanyia, tena makubwa, mpaka sasa tuko sawa na kaka yako, nasali sana sasa hivi sababu yako. Sasa unashindwa nini kumsamee mwanao wa kumzaa aliyekukana baada ya ugonjwa? Kwani alikukana huyo akiwa na akili zake timamu? Unakaa kumtia aibu wakati nyumba tu katujengee mwenyewe. Hapo sasa mama ndo akafungua akiwa amenuna sana, lakini mjomba akasema karibuni. Kweli tukaingia. Mjomba akasema dada, nakuomba sana, sisi tunasali sana na tunafundishwa kondoo akipotea zizini anapaswa arudishwe tena kwa kutafutwa. Sasa huyu karudie mwenyewe. Naomba sana dada msamee na tumsaidie apone. Mbona Vini alikuwa kijana mzuri kabisa. Alikuwa kijana mtiifu, msomi, Au hilo wewe umelisahau dada? Naomba msamee bwana. Mwanze upya. Huyu ni mtoto wako uliyesota naye leo. Karudi, unamkataa vipi na hali yake hii? Akipoteza maisha utajisikiaje? Hapo mimi mama alinitazama tu. Na mjomba akasema, mtizame mtoto kwanza alivyokonda. Pili, wewe mwenyewe ulinisimulia anavyopitia. Hii ni damu yetu dada. Mtoto anaumwa hivi, unajua kesho yetu wewe. Unaufanya moyo wako kuwa mgumu, utakuja kujuta dada. Hapo mama muda wote alikuwa analia tu. Mimi nilikuwa nimesimama tu, mara nilianza pale kusikia kizunguzungu. Nikaanguka pale chini mzima mzima puu, kama vile gunia la chumvi. Sikujua nini kinaendelea. Nilikuja kushtuka niko nafanywa pale maombi nikiwa nimelala kwenye sofa. Niliamka kutizama, nikamwona pale mama, mjomba, Linda na watu wengine wanne walikuwa wanaomba sana. Walipona nimenyanyuka wakaendelea pale kidogo kusali na kisha wakamshukuru pale Mungu. Mama kaita, Vini mwanangu, unajisikiaje? Mimi nikatabasamu nikasema najisikia vizuri mama. Au asante Yesu. Walisali kidogo na kisha wale watu wakaondoka. Mama hakusema kitu, aliingia jikoni na Linda wakapika pale, huku mimi nikiwa niko na mjomba tu sebuleni. Mjomba alikuwa ananisimulia mambo mengi ya zamani, anasema nitakuja kupona na kukumbuka kila kitu. Na mimi nikasema sawa mjomba. Akanisimulia sasa tena kuhusu Egra na kusema kwamba Linda ndio mwanamke anayenifaa. Nikasema sawa mjomba, na nikamwambia kuhusu mambo ya watoto pia. Akasema pole sana mjomba, Mungu atakupa familia mwanangu. Kweli msosi uliletwa tukala pamoja, kisha mama akasema Vini mwanangu, njoo nikuoneshe chumba chako. Mimi nikasema asante mama. Kwa kweli mama alinishika mkono tukaenda hadi koridoni. Mimi nikasema mama, nyumba haijabadilika kabisa, chumba changu si kile pale. Unajua nilikionesha, mama alinitazama kwa mshtuko akasema we unakumbuka Vini? Nikasema ndio mama, au sio kile? Au nimekosea? Mama akasema haleluya, nini kingine unakumbuka? Nikasema Linda mama ni mpenzi wangu na nampenda. Hapo mama akacheka akasema taratibu mwanangu, utakumbuka kila kitu. Kwa tulienda chumbani, nilishangaa shangaa, kisha mama akasema pumzika sasa, Linda nakuja. Nikasema sawa. Kwa tulikaa wiki kwa mama tukiwa tuna furaha sana wiki. Nilitembelea maeneo mbalimbali kijiji chetu, nikaanza pale kukumbuka baadhi ya mambo. Ivan aliniambia nyumbani tayari, hivyo nikirudi nitaona. Nikasema sawa. Kwa tulirudi da, nikalala kwa Linda na siku iliyofuata tukaenda kupaona kwangu. Ilikuwa ni nyumba ndogo tu, nikalipia pale na kununua vitu muhimu vya ndani maana salio halikuwa rafiki. Nilihamia huku Linda kila siku akiwa anakuja kwangu. Nilianza pale rasmi kazi ya mazao, tena nilikuwa nasafiri mimi mwenyewe kwenda kusaka mazao mikoani. Biashara iliniwia ngumu, lakini Mungu ni mwema. Sikuwa nakosa pesa ya kula wala ya kumlisha Linda ambaye ujauzito wake ulizidi kukua na kujionesha. Linda alikuwa ni mtiifu sana kwangu na alijaa upendo, nilimpenda sana. Muda wote huo sikuwahi kujali kuhusu Egra wala kusikia lolote kuhusu yeye. Siku moja nilikuwa zangu kwenye ofisi yangu ya mazao, mara nikapigiwa simu na namba ngeni. Kumbuka nilirenew namba ya zamani. Nikapokea pale ile simu na kisha nikasikia halo.
Naongea na David? Nikasema ndio. Oh, naongea na afande kutoka kituo cha kati. Mimi nikashtuka nikamwambia ndio afande. Gari yenye usajili wa jina lako limepata ajali, likiwa lina watu wawili ndani, nao pia wameumia vibaya mno, hawajitambui. Hivyo tunakuhitaji hapa kituoni ili uje upewe utaratibu na uende hospitali kwa ajili ya kuwatambua. Nikasema sawa afande. Hapo sasa nikawa nashangaa. Nilikata ile simu huku nikiwa najiuliza gari yangu mimi. Alikuwepo nani katika hiyo gari yangu? Unajua sikuwa na kumbukumbu juu ya gari. Nikampigia simu Linda akawa hapatikani. Nikakumbuka aliniaga naingia wapi kikaoni. Nikampigia Ivan naye akakata. Akatuma message kwamba atanirukia, yani atanirudia. Basi nilitoka pale nikachukua bodaboda hadi kituoni. Nilifika nikaona gari kadhaa zipo pale na zimepata ajali hiyo. Ya kwangu mimi hata gari yenyewe siitambui. Nikaingia kituoni nikamwona pale afande, nikajieleza. Afande akaniambia waliokuwa katika gari walilewa, ila sababu wanaumwa, wanasubiri dereva ambaye ni mwanaume apone, maana ana kesi ya kuweza kujibu, maana alikuwa anaendesha huku akiwa amelewa. Nikasema sawa afande. Kwa nilielekezwa pale hospitalini nikaenda na kukuta hao wagonjwa wote wako huduma ya haraka na wanapata huduma ya haraka. Alikuwa ni mwanamke na mwanaume. Nilipotizama vizuri mwanamke alikuwa ni Egra na huyu wa kiume nilimkumbuka kabisa alikuwa ni Gustav. Kwanza nilicheka kwa mshangao kwanza. Hatimaye wamepatwa sasa. Yaani kumbe gari yangu alikuwa anatambia Gustav. Nilijiuliza huku moyo ukiwa unaniuma kweli kweli. Wao walikuwa wamelala tu, huku Gustav alikuwa ameumia sehemu ya kichwani pamoja na mkono, ila Egra alikuwa ameumia sehemu ya kifua pamoja na miguu ilikuwa imefungwa na mihogo yote miwili, ilikuwa imefungwa POP. Hogo inaitwa kwa Kiingereza sijui ndio POP, alikuwa amefungwa miguuni. Sasa nesi alinipeleka pale kwenye ile wodi, akaniuliza tu kwamba je, ndugu unawajua hawa, unawafahamu? Mimi nikasema ndio nawafahamu. Okay, ndio hivyo, wapo hapa, ajali yao ilikuwa ni mbaya sana. Nikasema pole yao. Walikuwa wamelewa, imetuia ugumu sana kuweza kuwasaidia, kama unavyojua madawa hayaendani na pombe. Sasa tukiwa tunaongea na yule nesi, Egra aliamka pale. Aliponiona kwanza alishtuka, mimi nikasema pole sana Egra. Egra alinitazama tu kwa aibu bila hata kusema kitu chochote. Nesi akaniuliza nina mahusiano gani na hawa watu. Nikasema mimi nafahamiana nao tu, hivyo tu kuwajua tu kufahamiana nao. Egra akasema si useme ukweli, mimi ni mke wako uliyenitelekeza. Mimi kwanza nikacheka, nikasema Egra, japokuwa uko hospitalini unapigania maisha yako, lakini bado unadanganya tu, huogopi Mungu? Wewe mwanamke wa kiboko aisee. Oh, sasa naogopa nini? Kwani mimi sio mkeo? Tumeishi miaka mingapi mimi na wewe na tuna watoto. Aliposema tuna watoto, unajua nilihisi hasira kali mno kusikia kwamba watoto. Kwanza kabla hata hajamalizia hilo neno lenyewe watoto, nilimsogelea. Nilimkaba pale kwa nguvu, nikamwambia vikelele. Usitaki nikumalizie mimi. Watoto gani ambao unazungumzia? Sasa nesi yule ilibidi anishike mimi, akasema kaka kaka kaka, nini unafanya? Unataka kuua? Hebu mwachie tafadhali kabla sijaita afande hapa. Aliongea yule nesi huku akiwa anatoa mikononi, akiwa anatoa mikono yangu shingoni mwa Egra. Egra akasema, nesi, unaona huyu mwanaume kanisaliti mara nyingi, akaona itosha, akanitelekeza na watoto, kaenda kuishi na malaya wake. Nikamwambia nesi, unamsikia anachokizungumza huyu? Unamsikia huyu malaya anachokizungumza? Nilifanya kosa sana kuja huko hospitalini. Huyu mwanamke ni shetani. Wewe unasema mimi ni mume wako, na huyu uliopata naye ajali ni nani sasa? Mungu amewaumbua mchana kweupe, lakini bado unaleta drama zako. Mimi sina watoto na wewe, na ninakutakia kupona kwema. Sasa nilivyosema hivyo nikaondoka zangu pale hospitalini kwa hasira. Nesi aliniita, lakini mimi hata sikujali. Sasa nilitoka moja kwa moja hadi kazini kwangu. Nilipofika tu Linda naye akawa ananipigia simu, nikapokea. Nikamsimulia bwana kilichotokea. Linda alisikitika na kisha kauliza wanaendeleaje. Nikasema Egra bado ana mdomo, ila Gustav hajapata fahamu bado. Linda akasema maskini, pole yao sana. Mimi nikasema malipo ni hapa hapa duniani. Sasa alikuwa ananiambia kwamba mimi nilikuwa naota niko kwenye ndoto. Ona sasa kapata ajali na huyu Gustav wake. Sasa sijui atasema bado ni ndoto au la. Linda akaniambia baby, umemkumbuka Gustav? Nikasema kwa nini nisimkumbuke? Wakati alizaa na Egra na alikuwa ni ex wako. Linda nikamsikia pale anasema asante Mungu. Nikasema kwa nini unashukuru? Baby, hiyo ni kumbukumbu mpya umeipata. Hapo ndo nikakumbuka kweli nilikuwa sikumbuki. Nilishinda ofisini jioni, Linda alinifuata tukaenda kwangu. Nikamwambia pale pia kuhusu gari. Linda akaniambia kalitoe ile gari polisi kisha liuze. Nikamwambia sasa blue card mbona mimi sina? Hakuna kinachoshindikana. Uongee na Ivan. Nikasema okay sawa. Kwa kweli niliongea na Ivan, akafanya pale taratibu za kuitoa gari ile kituoni na kisha tukaiuza. Wiki ilipita mimi sikuwa na mpango hata kuweza kumjulia hali Egra na bwana wake. Niko zangu busy tu na maisha yangu kusema ule kweli. Weekend ilipofika huwa tuna kawaida ya kuweza kushinda pamoja na mpenzi wangu Linda.
Tukiwa tuko chumbani, simu yangu iliweza kuita, nikapokea. Nikasema halo. Nikasikia hapo pale halo. Naongea na Vini? Nikasema ndio. Unaongea na daktari hapa, mkeo Egla yuko hapa, anashindwa kupata matibabu sababu hana pesa tena, hivyo naomba ufike hapo hospitalini ulipie, bado hali yake sio nzuri. Nikasema daktari, tafadhali, mimi sio mke wangu huyo, na sihusiki na lolote kwake huyo, ana ndugu zake huyo, na huyo aliyepata naye ajali ndo mpenzi wake. Kwa nini wasisaidiane? Kwani ameonyesha kwamba ana cheti cha ndoa na mimi? Mimi sio mke wangu. Dokta akasema hakuna ndugu mwenye uwezo wa kuweza kumudu gharama za matibabu, na ndio maana tumekutafuta wewe. Sasa kabla sijamjibu, Egla alinyang'anya ile simu kwa yule dokta. Akasema pale, Vini, kumbuka tulikotoka mimi na wewe. Kumbuka nilikusaidia kulipa ada na kukusomesha. Kumbuka nilikuweka mjini Vini, ukawa nakula na kulala kwa gharama zangu. Leo unakataa kunisaidia wakati unajua kabisa unazo pesa. Mimi kwanza hapo nikacheka, nikamwambia Egla, mimi nina pesa gani wakati uliandika barua kupeleka kazini kwangu aniachishe kazi? Sasa pesa mimi nimetoa wapi mimi? Egla alishia tu kugona. Mimi nikasema shimo ulilolichimba Egla ndio umejifukia wewe mwenyewe. Mimi sina msaada wote ule na wewe. Hebu mpigie mjomba wako na Gustav wakusaidie. Nilipoongea hivyo msikilizaji, nikakata simu. Linda akaniambia, "Kwa nini usimsaidie lakini?" Nikasema Linda, usiniuze, sina huo muda mimi. Au umesahau matendo yake huyo mwanamke? Ana ndugu zake tena wenye uwezo mbona? Basi baby aishi. Kwa tulishinda pale na mida jioni Linda akaomba pale kwenda kwa shangazi yake. Alitaka kwenda mara moja akamwone, kwani alikuwa amemuita. Mimi nikamruhusu, sawa unaweza kaenda. Kweli Linda akaenda, hakuchelewa sana kwenye kurudi. Jamani, mwezi ulipita nikiwa sijawahi hata kumsikia Egla. Siku moja Linda aliniomba nimchukulie diary yake kwenye pochi yake chumbani. Nikaenda pale kumchukulia. Sasa wakati nachukua, kuna karatasi nyingine ikaanguka, kuitazama ni risiti ya hospitali jina la Egla. Nikashangaa, ina maana kwamba Linda alienda kumlipia Egla siku ile ama? Kiukweli sikupenda. Kwa hiyo nilienda pale sebuleni nikiwa nimechukia sana. Nikamwambia Linda, tangia lini tunafichana mambo mimi na wewe? Nini baby, mimi nimekuficha? Nikampa ile receipt. Linda akasema mume wangu nisamehe. Niliona nisipofanya hivyo Egla angeendelea kusumbua, tafadhali nimekosea. Kiukweli Linda aliongea kwa upole na heshima, nikakosa hata nguvu ya kumfokea mjue. Nikasema usije kurudia, achana na yule shetani asiyekuwa na shukrani. Okay, sawa baby, nimekuelewa. Basi mimi niliendelea na biashara yangu na ilikuwa inafanya vizuri sana. Kwa maisha akawa yanaenda vyema kabisa. Linda alipata uchungu akajifungua baby boy. Nilifurahi sana. Maana kila mtu sasa alikuwa anasema anafanana na mimi. Mama yangu alikuja pia kutokea kijijini kwa ajili ya kuweza kumlea Linda kipindi cha uzazi. Basi nilikuwa na furaha sana. Mwezi mwingine ulipita niko busy na malezi ya Linda na biashara. Siku moja niko zangu ofisini kwangu nilipigiwa simu na mwanamke aliyejitambulisha kama afisa wa ustawi wa jamii. Akasema nahitajika kwenye ofisi zao. Nikauliza ni kuhusu nini? Akasema wewe fika utajua baada ya kufika huko. Nikasema sawa. Kwa kweli nikampigia pale simu Linda nikamjuza. Akaniambia nikusindikize bebe, nikamwambia hapana, wewe baki tu wala tusimwambie mama. Akasema sawa. Kwa nilienda huko ustawi, nikaenda kwenye hizo ofisi za ustawi. Kipindi hiko nilikuwa natumia sana gari ya Linda, si gari ya bebe. Kwa nilipofika tu pale nilipigwa na butwa baada ya kumkuta Egla akiwa yupo kwenye kiti kile cha walemavu. Watoto wake wawili na mdada mwingine sikumfahamu pia. Na hao watu wa ustawi wa jamii pia nikawakuta pale wako wawili wa mama. Egla alikuwa amejitanda uso. Uso umemuiva, amepungua sana mwili mzima. Tanya yule mtoto alivyoniona akanikimbilia huko akawa anasema baba, baba. Unajua nilitamani nimsukumie huko, lakini nikakumbuka ni mtoto hana hatia. Nikamnyanyua pale. Mama mmoja akasema karibu kiti. Nikasema asante sana. Kwa nikakaa. Yule mama alijitambulisha pale kwamba yeye ni afisa ustawi wa jamii, yuko na mwenzie, wanashughulikia mambo ya kijamii ikiwemo migogoro ya ndoa na malezi ya watoto. Akasema unafahamu huyu dada hapa? Hapo alinionyesha Egla, nikasema yeye anamfahamu. Unamfahamu kivipi? Nikasema ni mwanamke nilikuwa naishi naye. Uliishi naye kwa muda gani? Nikamwambia pale miaka kadhaa. Okay, kumbe sio tu mwanamke ulikuwa unaishi naye ila ni mke wako Vini, si ndio? Hapana, sio mke wangu, maana hatukufunga ndoa. Sasa niliposema hivyo Egla kaanza pale kulia. Yule afisa akasema kwa sheria mwanamke ukiishi naye pika pakua zaidi ya miezi 6 ni mkeo. Na wewe huyu umeishi naye miaka na mkapata watoto wazuri wawili, huyu ni mke wako bwana Vini, sawa? Nikasema kwa tafsiri hiyo siwezi kubisha, lakini tuliachana. Mliachana ulimpa talaka ama? Hapana, kwa sababu sisi sina ndoa, sasa talaka inatoka wapi? Naye niliona haina haja hata hiyo talaka kwa sababu sijafunga naye ndoa. Sasa afisa mwingine akasema, ise, nimekuangalia wewe kijana, lakini huendani na mambo yako kijana unayozungumza. Yaani umeishi na mwenzako miaka hujafunga naye ndoa. Umeishi naye akikusaidia sana, maana hukuwa na kitu wewe, ila mwenzio alivyopata ajali tu Na kuwa mlemavu ukajua kabisa hawezi tena kutembea na atakuwa tegemezi na kazi hana. Basi ukaamua kumkimbia na kwenda kutafuta mwanamke mwingine mwenye kipato ili uishi naye, huku ukiwa umemwacha mlemavu na watoto bila msaada. Hata ada pia hakuna, chakula hakuna. Kweli wewe kijana, mbona una roho mbaya hivyo? Mbona uko mkatili hivyo? Sasa kwanza nilishangaa hayo maneno sababu sivyo ilivyokuwa. Ila Egra huyu mwanamke huyu kwa uongo yani, ni aiseni shetani. Nilijikuta pale kwanza mpaka mwenyewe nikatabasamu kwanza. Alafu nilitabasamu kwa hasira nikamwambia, kwa hiyo yeye ndo amewaambia hayo hivyo. Yaani hayo maneno ndo amewaambia yeye hivyo, si ndio? Ndio. Kwa hiyo unataka kubisha? Sasa tunachokitaka ni wewe kumlea mwenzako na watoto. Acha ukatili bwana. Hujachukuliwa hatua za kisheria. Unasikia kijana, mbona ufanani na hayo matendo? Nikasema samahani sana wewe mama, nakuheshimu. Na kwa upeo wangu nilionao mimi kidogo sana naijua sheria nchi yangu. Ambao nafikiri kabla hata mjatoa uamuzi mnataka muweze kusikiliza pande zote mbili. Mimi sio mjinga. Yaani kama najua nimemzalisha watoto wawili, eti niwatelekeze watoto, haiwezekani. Hata kama nimeshindwana na yeye huyu mwanamke, hata kama nikishindwana naye, lakini siwezi kushindwana na watoto. Ningelea tu watoto. Sikiliza wewe kaka, sisi tumeambiwa wewe ni mwepesi sana wa kuongea kwa sababu tabia ya kutelekeza umerithi kwa babako. Na wewe si ulitelekezwa wewe? Hebu nakuuliza, ulijisikiaje ulipokuwa bila baba wala msaada wa baba? Sasa unataka watoto wako wapitie hayo uliopitia wewe? Waje watembee na kaka zao kama wewe ulivyotembea na mdogo wako, sababu ya baba yenu kuzaa hovyo hovyo na kuwatelekeza. Mimi kusikia kwanza nilipanic, nikapiga meza na nikamwambia nyie sikilizeni nyie. Na waheshimu sana. Lakini naona kabisa sasa mmeshindwa kuweza kufuata sheria na kuanza kunitukana. Naomba shauri hili liende mahakamani. Na mimi huko nitapata haki yangu ambayo nimekosa hapa. Na sipo tayari kuweza kuhukumiwa wakati hamjanisikiliza, ila mmesikia tu upande mmoja wa huyu shetani. Sasa nina kila kithibitisho cha msimamo wangu. Ninachokijua mimi, huyu mwanamke sio mke wangu, hawa watoto sio kwangu. Nina vithibitisho vyake. Na mmoja ambaye ndiye baba wa hawa watoto ni huyu aliyepata naye ajali hadi akawa hivyo. Kama swala ni taraka, nitampa, ila sipo tayari kuendelea kutukanwa hapa. Naijua sheria na nitawashtaki nyie maafisa, maana hamtendei haki ofisi yenu. Pale nilimshusha Tanya, nikashika njia na nikaondoka zangu. Egra aliniita, mimi sikuitika wala nini. Nikapanda gari nikaenda moja kwa moja mpaka nyumbani. Nilimkuta pale mama pamoja na Linda walikuwa wanapiga story. Mama aliponiona tu akasema, vipi, mbona kama umekasirika? Kumetokea nini huko utokako? Mimi nikawasimulia yote yaliyonikuta. Mama akasema, jamani, yule mwanamke ana shida gani? Hivi anakutakia nini wewe mwenyewe tu? Nikasema mimi sijui hata mama. Sijui. Watasema eti sababu nimeishi naye kwa hiyo ni mke wangu. Wanataka nimpe talaka. Kama wanataka nimpe talaka mimi nitampa ili niwe huru na maisha yangu. Nataka kumuoa Linda. Mama akaniambia kweli kabisa. Unajua hatua za kusifuata? Nikasema ndio. Nimeshauliza tayari. Akasema unaanzia wapi? Nikamwambia baraza la usuluhishi. Mama akasema sawa. Tena nenda kule alipochoma nyumba moto, utapata haraka sana msaada maana wanamjua vizuri tu. Nikasema sawa mama. Kwa mimi pale kesho yake na mapema niliwahi kuonana na mtendaji, akaniunganisha na mwenyekiti wa baraza, nikapewa pale tarehe huku nikiwa nimeambiwa niache namba ya Egra. Niliacha pale, akapigiwa pale ya kwamba tarehe husika inahitajika. Kwa mimi nilitoka pale nikawa nina hamu sana hiyo siku iweze kufika. Nikiwa ninaelekea katika gari nilikuwa nimepaga, nikasikia oya. Oya bobu oya. Alikuwa ni mtu ananiita kwa sauti ya kilevi hivi. Niligeuka kumtizama, alikuwa ni Miki, yule aliyekuwa rafiki yangu. Alikuwa kachoka kichwani, nywele kama vile rasi, yani chafu chafu, yani yuko kama teja. Nilishtuka nikamwambia Miki. Naye akashtuka akasema Vini. Ah, mshikaji wangu Vini. Alikuwa anaongea kwa anakuja kwa spidi na mwendo wake wa kilevi. Akanipa pale mkono tukahagi kisela na kisha akasema mwanangu, yani kama ulimezwa mwanangu, yani kama ulimezwa na dunia, sijai kukuona, nimekutafuta kinoma. Nikamwambia nipo mwanangu. Oh, umekuwa doni mwanangu. Hii ndinga yako nini? Nikamwambia hapana, nimeazima tu. Ah, lakini mwanangu unaonekana mambo safi mwanangu. Da, toe basi mwanangu hata msosi niko tembaya mwanangu. Nikamwambia sawa, panda basi kwenye gari. Kweli tukapanda huku yakawa anaongea tu kuweza kunisifia mimi kwamba maisha yangu ya kidoni. Nilishangaa sijui nini kilimpata Miki mpaka awe hivi, kawa teja ni kabisa ni mchafu mchafu, yani sio Miki yule. Nilimpeleka hoteli tukaagiza pale msosi ukaja akaanza kula. Yani kama vile hajala chakula kwa muda mrefu. Alipomaliza akanywa maji kisha akasema, wewe sasa sikia mwanangu, mimi ukinipiga na kinywaji tu mwanangu utakumitisha kinoma noma. Mimi nikamwambia usijali. Nikaita pale mhudumu akaja. Miki akaagiza pale mzinga wa konyagi na vichanganyio vyake. Akasema wewe mwanangu we, nashukuru sana leo mwanangu umenipa bata Vini mwanangu. Nikamwambia usijali mzee. Oya vipi maisha hivi bado mwanangu uko na ule malaya Egra? Kwanza nikacheka nikasema si ni ndugu yako yule mwanangu. Ah, uko wapi wewe yule malaya tu hatuna ndugu wala nini siku hizi. Nikamwambia kwa nini?
Ujue Mungu, mimi nilikutafuta sana nikupea habari za yule kahaba nikakukosa. Habari gani tena? Oh, yule kahaba alivyofiwa na mama yake, mama yangu akamchukua kwa upendo aishi naye, lakini alichokuwa anakifanya kumbe alikuwa anatiwa na mzee, yani mdingi wangu anamega kinoma mwanangu kama mke wake kabisa. Maana hadi home mwanangu walikuwa wakibaki wenyewe, wanamegana, wanasafiri huko wanamegana kisela. Hadi yule mtoto wa kwanza yule mnamuita nani yule Tanyi yule. Yule mtoto mwanangu ni mtoto wa dingi yule, yule sio wako mwanangu wala nini. Unajua nilishangaa. Sikuamini hiki ambacho nilichokuwa nakisikia. Nilitarajia mengi sana kwa Egra ila sio hile ese. Kuzana anko wake. Nikasema Miki una uhakika lakini? Miki akapiga pale funda la konyagi yake na kisha akasema ndio mwanangu, sasa kwa nini nikudanganye mwanangu? Mshua alikuwa anakula pale na kumbe mwanangu hakuanza kula ukubwani. Anamkula yule Egra tangia Egra anasoma shule mwanangu. Mzee wangu alikuwa tajiri lakini pesa za manyunyu manyunyu mwanangu. Sijui alikosea nini mwanangu. Mzee karudi kijijini kafulia vibaya mno, yuko na maza, kazi yake ni kunywa pombe tu za kienyeji mwanangu. Hatuna nyumba wala uchochoro hapa mjini. Mimi mwenyewe nauweka mwanangu kwa washikaji tu mwanangu. Hali si hali mwanangu. Nikasema du, aise poleni sana aise. Maisha kweli kizungumkuti sana. Kwa nini babako aliamua kuweza kunipa mimi Egra? Ujue yule mzee mwanangu tulikuwa hatuja kushtukia issue bado. Sijui unaelewa. Kwa alivyoona tu ana mimba na siri itafichuka ndo akakubambikizia wewe sasa fuko la nya. Mwanangu, ile ni kuficha tu aibu. Sasa alivyoona mwanangu anaanza kufilisika ndo akawa muda mwingi wanafanyia mapenzi home, sio hoteli au kwako kule. Wewe ukiwa upo mwanangu wao hivyo ndichi. Siku moja Maza akawakuta mwanangu chumbani kwa Egra wako utupu kitandani, washamaliza shughuli nini. Inaonyesha Egra aliomba mshiko kwa mdingi. Sasa mdingi bwana hana. Egra akaanza kulalamika pale, akatoa stori nzima kuhusu mahusiano yao. Kusema mzee alimwanza shule msingi akiwa yuko bikra, akamdanganya mpaka akamzalia na hakuna maana alichomweza kumsaidia. Egra alikuwa analalamika kinoma mwanangu kwa mshua, huku akawa anamkumbusha kumbusha nini. Maza ndo akajua stori nzima na alirekodi mwanangu, kisha akamshushia kipigo Egra na kumfukuza. Na ndo maana hujawahi kutuona na ukaribu na ule malaya. Hivyo mwanangu yule Tanya yule mtoto wa mdingi, kama uamini wewe nenda kampime DNA. Unajua niliona cheti cha mtoto kimeandikwa majina tofauti. Hapo sasa nikamtajia Miki majina niliyoona kwenye cheti. Miki akaniambia, "Oh, ndo majina original ya mdingi hayo mwanangu. Kama uko na yule kahaba, achana naye, yule demu analaana mwanangu." Nikasema mimi sipo naye mwanangu, sipo naye kabisa Miki. Na hapa mimi nafuatilia talaka, nimetoka barazani huko. Ah, sasa lini mwanangu mnaenda? Nikamwambia mimi kesho kutwa tu. Oh, mimi nipe nauli tu mwanangu, na timba kama shahidi. Demu afai yule mwanangu. Nikamwambia asante. Basi tuliongea sana pale na Miki. Alikuwa sio yule kabisa, alikuwa ni teja. Unajua mpaka nilimuonea huruma, maana alikuwa hana uelekeo wa maisha kabisa kabisa. Ni kama vile alikuwa amechanganyikiwa. Nilipoona nachelewa pale nikamtumia message Linda kumjuza kwamba mimi niko na Miki. Akajibu, "He, mmeonana?" Nikamwambia ndio. Nitakusimulia nikifika yote. Akasema sawa. Kwa mida ya saa 3 nilimwomba Miki nimwache. Akaomba pale nimlipie chumba hapo hapo. Yeye anaendelea pale kunywa na nimpe pesa pia kidogo, anataka alale na Bahamedi. Ila hiyo siku ya kesi nitamkuta hapo mapema kwa sababu yeye hana simu. Nikasema sawa. Kwa nilimfanyia hivyo kisha mimi nikaondoka zangu. Nilifika nyumbani nikamkuta mama pamoja na Linda hawajalala. Nikawapa pale mchapo. Unajua walishangaa. Mama akasema, mwanangu, hebu nisamee mimi. Mimi ndo nilokuwa nakulazimisha uendelee kuwa na yule kahaba. Yaani najuta sana mimi mwanangu. Nikamwambia mama, wala hata usijali. Mama akasema, kweli dunia duara. Familia kina Miki imekuwa hivyo. Walitudharau sana jamani, lakini Mungu awape nafuu maana waliwahi kuwa wema kwetu. Jamani, siku ya kesi iliweza kufika. Nilikuwa na Evan, nikapitia pale hoteli nikamkuta pale Miki kanywa supu. Nikamlipia kisha tukaenda sasa kwenye hilo baraza. Sisi tuliwahi tukaingia pale hapo kumbini, maana wale watu wa baraza walikaa kwenye kaukumbi kadogo. Na baada ya muda Egra aliingia akiwa anasukuma pale kwenye kibaiskeli na shoga yake akiwa na watoto pia. Unajua Egra alivyomuona Miki alishtuka mno mpaka alianza kusweat. Basi mimi nilianza pale kusikilizwa, mimi niliongea yote aloweza kunifanyia na tena niliongezea na ya zamani, maana nilijikuta nakumbuka. Nikatoa vile vyeti vya watoto, Egra macho alimtoka.
Na kisha kaambiwa pale Miki aongee naye. Miki alisimulia babake na kisha Ivan naye akasimulia kuandika barua mimi nikose kazi. Hivyo nikasema naombeni barua mimi niende mahakamani nimpe talaka kuhusu jukumu la kumlea, nafikiri apewe Gustav. Jamani, Egra alilia sana. Walimpa pale nafasi aongee, hata hakuweza kabisa kuongea. Zaidi tu kusema samani, itakaa ananiambia tena ananipenda, anampenda. Mimi nikapewa barua siku hiyo hiyo nikaipeleka mahakamani. Nilijieleza, Egra akatumiwa pale barua ya wito, lakini siku ya kesi hakufika. Ikapangwa siku nyingine pia hakufika. Ikapangwa nyingine pia hakufika. Mimi nikapewa karatasi ya talaka pale. Nikalipia zote pale mbili, ya kwangu na yake, na kisha nikaenda pale ustawi wa jamii kuwapa ya Egra na kuwajuza maamuzi ya kesi, na niliwapa vile vyeti vya watoto wa Egra, maana nilichukuaga afu sikurudishaga. Kwa hiyo nikamwambia wampe ndugu yao. Wale wa mama waliomba tu msamaha, mimi nikaondoka zangu. Nilirudi nyumbani nikiwa nina furaha sana, maana sasa sina tena kizuizi tena. Natakiwa nimuoe Linda tu, Linda wangu. Jamani, niliwapa kina mama ile karatasi ya talaka, walifurahi sana. Na kisha nikasema sasa mama, mimi nataka niende rasmi kwa kina Linda. Unajua Linda alishtuka, alisema nini? Nikamwambia yes, weekend ijayo tunaenda kujitambulisha kwenu. Naomba waambie Linda, sitaki kusubiri, nataka kukoa. Nataka sana uwe mwanamke wangu. Mnajua mama alifurahi, akasema mwanangu, niamini kama mtu ni wa kwako ni wa kwako tu. Linda, huyu Vini ni wa kwako. Unaona ambavyo hujahangaika kuiomba ndoa mwanangu. Naomba sana umpende mwenzako Linda kama yeye jinsi anavyokupenda. Linda akasema mama, nampenda sana Vini na ndio maana sikuwahi kumkatia tamaa. Nitaenda kutoa taarifa kwa shangazi Kinondoni, yeye atawajuza nyumbani. Nikasema sawa. Linda alifanya hivyo, lakini kwao wakaomba niende baada ya wiki mbili. Muda ulipofika tukaenda. Mimi nilijitambulisha na kutoa mahari, maana haikuwa ishu kubwa sana kwa wazazi wake kwa sababu walisema tu hawamuuzi binti yao. Hivyo ile mahali ni kama vile shukrani nawapa tu kwa kulea mtoto, ila nisije kumtesa binti yao. Nikasema wala wasijali. Kwa niliomba pale ndoa wakakubali. Basi tulirudi Dar tukaenda kanisani kwa ajili ya kujiandikisha ndoa. Uweza amini wote tulikuwa tuna furaha sana. Siku zilienda, mimi niliweza kuuza pale kiwanja kule alichokuwa amekichoma Egra, nikaongeza pale pesa nikanunua sehemu nyingine kwa kushauriana na Linda, na kisha nikaanza ujenzi. Linda aliomba sana na yeye ashiriki katika gharama za ujenzi. Mimi nilikataa, lakini yeye akasisitiza kwamba atajisikia amani, maana mimi na yeye tutakuwa tumefanya jambo kubwa kwa pamoja kama mwili mmoja. Nikaona okay, acha nimkubalie. Hivyo tukiwa katika mafunzo ya ndoa huku ujenzi unakimbia kweli kweli, siku ziliwadia. Siku moja kabla ndoa tulienda kanisani kwa ajili ya toba na mafunzo ya mwisho. Kisha Linda na mama wakaenda nyumbani. Mimi nikaenda kuonana pale na Ivan Bar kuona mambo yanaendaje, maana yeye ndo alikuwa mhasibu wa kamati. Basi alinihakikishia pale kila kitu kiko sawa, kwa tukaanza kunywa na mimi kipindi hiko sinywi vile hivi. Lakini Ivan akasema leo tu kunywa mwanangu, waini mwanangu, unaenda kuoa tusherekee. Basi nikakubali pale, tukaanza kunywa huku story kibao zinapigwa. Wakaja pale washikaji zetu wengine, basi tulienjoy mno. Mimi nikawa nimeshalewa. Kuna muda nilibanwa na haja ndogo, nikaona okay, ngoja niende chooni basi. Nikaingia nikajisaidia ile natoka, nikashikwa pale mkono. Niligeuka, sikuamini macho yangu yalikuwa amenishika, ilikuwa ni Munira. Kapendeza vibaya mno, kanawili vizuri. Ile kumtizama tu kwanza akaanza kuangusha tabasamu moja zito mno. Mpaka nikapagawa. Kaka Vini, mi Munira. Kwanza nikacheka, nikamwambia nakufahamu. Jamani, nilisikia ulipata matatizo ya kuugua ugonjwa wa kusahau. Niko poa sasa hivi na nafurahi umejua kwamba mimi ni kakako. Nimekutafuta sana kaka bila mafanikio. Nilikuja kwenu nikakuta paliungua, pole sana. Asante sana. Nilikuwa nakuja hapa pia sana tu maana najua ulikuwa unapenda sana, lakini si wewe wala si Ivan alikuwa anakuja. Ya, ni kweli tuliacha kuja. Oh. Niliacha ujumbe kwa mhudumu na pesa, ndio leo akanipigia. Nikaja sasa, nikaogopa kukufuata pale uko na wenzako. Haungekuja tu dogo. Nilikumisi sana lini? Kweli eh? Sana, yani kwanza pole sana na Egra, maana nimesikia yote. Umesikia nini? Sasa kabla hajanijibu Ivan akawa anakuja sasa. Munira alimpa mgongo hivi. Nadhani hakumtambua. Ivan akasema, mwanangu unachelewa mwanangu kurudi, nikajua labda umedumbukia chooni nikufuate, kumbe uko na pisi mwanangu. Kumbuka ndoa yako mwanangu, kesho sijui karudi yale yale ya kale. Mimi pale nikacheka. Na Munira naye akageuka kumtizama hivi, akatazamana na Ivan. Ivan unajua alishtuka. Akasema, Munira ni wewe? Munira akasema, ndo mimi, shikamoo kaka. Ah, marhaba za siku. Salama tu.
Kujua bwana kani wewe. Ah, nisamee, mimi ndiye niliyeweza kumchelewesha kaka Vini hapa. Ivan alinitazama na kisha akacheka. Sasa basi po, twendeni mkakae kule. Munira akasema mimi sio hata mkaaji, nina shida tu na kaka Vini. Natakiwa niwahi, nimemwacha mtoto mdogo ananyonya nyumbani. Nikasema oh, kumbe una mtoto mdogo? Yeah. Ivan akauliza pale, umeolewa? Munira akacheka akasema yeah, nimeolewa. Ah, vizuri sana, lakini huku ni chooni bwana. Eh? Nini hata mkakae meza ile kule nyingine basi. Munira akaitikia sawa. Kweli tulienda kukaa meza ya karibu na kina Ivan. Nikamwambia hey, niambie Munira. Kaka, kiukweli baba anaumwa sana. Figo zote zimefeli. Yaani hali ni ngumu. Si unajua kwamba mkewe alimkimbia na watoto wake hawaeleweki. Do, pole yake sana. Ndio hivyo, kaka, nakuomba pamoja na yote, yule ni baba yetu. Mimi mume wangu kakubali kuweza kunisupport kidogo ili tumsaidie kabla hajaweza kufeli figo nyingine. Munira, yule mzee mimi alinikana hadharani kwamba mimi sio mtoto wake. Mamangu mimi alitukanwa. Tuliishi kwa shida na nyumba pia tulinyang'anywa na kuachwa mtaani. Leo nije nimpigie magoti au nimsaidie, mbona swala ambalo haliwezekani? Mimi kwa sababu sio mtoto wake, na alisema hilo, mimi nikimsikia kabisa kwamba mimi sio mtoto wake. Sasa naanzaje kumsaidia? Yaani wa uchungu mimi nautolea wapi? Ile hali mimi sio mwanae. Kaka Vini, kwani hujawahi kumkosea mtu yote na akakusamehe? Hiyo ni tofauti. Hapana kaka Vini, fanya kama vile unamsaidia mtu tu baki. Unafanya kazi, yani fanya kama vile unafanya kazi ya kanisa. Vini, baba anatilia huruma sana. Hana wa kumsaidia. Sahau ya kale kaka Vini. Sikuombe umsamee uishi naye, no. Mimi nitamuuguza, naomba tu support apate tu matibabu basi. Na baba anajutia sana kwa aloweza kuyatenda. Laiti ungemsikia, ungeingiwa na imani. Naomba muda nilifikiria hilo. Sawa, ila baba anahitaji sana matibabu ya haraka Vini. Sijui unanielewa? Hivi imagine ya kifa na ni damu yako utajisikiaje? Na uwezo wa kumsaidia unao. Nimekwambia nitakupa jibu. Sawa. Niambie, ulijuaje kuhusu Egra? Egra yuko kwa mama yangu. Yuko kwa mama yangu na kwa mamangu kijijini kwa sababu maisha huku yalimshinda. Bwanake yule Gustav alichukua kila kitu cha Egra ikiwamo biashara mpaka vyombo vyote vya ndani na kisha akatokomea kusikojulikana, huku akimwachia watoto, na Egra ni mlemavu siku hizi. Basi kakongoroka, yuko tu kwa mamangu, alikuwa anamuita mjalaana, sasa hivi anaishi huko. Unaona maisha kaka jinsi yalivyo. Do? Aise. Yaani kaka Vini, nimeamini malipo ni hapa hapa duniani. Dharau zote za Egra kwisha. Yuko kijijini na watoto wake, mamangu ndiye msaada wake. Japo mama naye huwa anasema sana, pamoja na ulemavu hana kazi wala pesa, ila ni mlalamishi sana. Egra upande wa chakula ni mlalamishi, lakini kila siku anajuta kukupoteza. Aise, pole yake. Naamini tuipo siku ya taisha. Kiukweli tulipiga story mimi na dadangu Munira, huku akiwa ananisisitiza sana kuhusu baba. Nilimwambia nipe namba yako, tutawasiliana. Ila mimi kesho naoa rasmi sasa kanisani. Dada Munira alinitazama na kisha akasema unamuoa nani? Nikamwambia unajua sana nani naenda kumuoa Munira. Munira alinitazama kwa jicho fulani bila hasira, akasema hivi, Linda wewe alikupaga nini? Mimi kwanza nikacheka, nikamwambia karibu harusini. Ukitaka kuja kama mdogo wangu mimi kaka yako nakualika. Munira alinitazama kabinoti midomo yake akasema basi okay, Linda atakuwa amefurahi. Maana sijai kuona mwanamke king'ang'a kama Linda. Nikasema hapo unakosea sister. Mimi ni kaka yako. Mimi ndio king'ang'a kwa Linda. Na nimepambana mpaka alibeba mimba yangu. Hongera, mtoto gani wakuzalia? Mtoto gani kakuzalia? Mwanaume. Haya, sawa. Munira aliaga na kisha kaondoka zake. Na baada ya kubadilishana namba aliondoka. Mimi nilemea meza kina Ivan. Tukaendelea pale kunywa. Ivan akaniambia ya kweli mwanangu, dunia duara. Munira kawa na adabu kweli mwanangu. Nikasema muda tu ulipaswa uweze kuongea na hatimaye kaelewa sasa. Kwa tulikaa pale na mida ya saa 5 tukarudi nyumbani. Lakini kina Linda hawakuwepo, walienda hoteli kwa ajili ya kujiandaa. Tukaongea pale katika simu na nikamwambia kuhusu Munira, lakini hakukasirika, akaniambia tu namkaribisha wifi yangu harusini. Nikasema sawa. Siku ya ndoa yangu ilifika, niliwahi sana kanisani. Linda alichelewa kidogo, nilitaka kuweza kuchanganyikiwa mjue.
Nikijua kabisa huyu haji, lakini alifika, tukafunga ndoa yetu pale takatifu. Nilifurahi mno. Tulifanya sherehe, Munira hakuja wala nini. Alituma tu message kwamba yuko na baba hospitali. Tukaamua kuto kwenda honeymoon, hivyo tukawa tuko nyumbani tu. Niliona ni wahusishe pia kuhusu baba na hali yake. Mama alisikiliza na kisha akasema mimi sina cha kusema. Alonitendea yule baba hapana kwa kweli. Na mimi nikasema siendi, lakini Linda akasema pamoja na yote yule ni babako. Na anaumwa mume wangu, naomba usahau yaliyopita tukamsaidie mume wangu. Hivi utakuwa na raha gani ya kuishi huku babako aliyesababisha uwepo hapa duniani anafariki kwa ugonjwa ambao wewe ungeweza kumsaidia matibabu na akapona? Na kuomba mimi tumsaidie alafu basi tumwache na maisha yake. Mama naye akasema umesema vyema sana mwanangu Linda. Tusilipe ubaya kwa ubaya, twende tukamwone. Mimi nilimpigia pale Munira simu, akanielekeza hospitalini, tukaenda. Kweli baba alikuwa na hali mbaya jamani. Unajua kwanza alivyotuona tu alianza kulia huku akiomba msamaha. Mimi nilimwonea huruma, tukalipia pale matibabu na bahati nzuri tulipata mtu kuweza kumpatia figo, kwa hiyo akatibiwa mzee hadi akawa na nafuu kabisa kabisa. Nyie alishukuru na hakuacha kulia. Tulimtembelea pale kila siku mpaka alivyoweza kutoka hospitalini. Akaelekea kwa Munira maana yeye alikuwa hana makazi. Sasa miezi mitatu ikapita, mzee akaomba arudi kijijini akakae nyumbani na baba zake, tukamkubalia. Mimi nilifanya shopping nguo pamoja na mahitaji muhimu, nikampa na pesa ya matumizi, alishukuru na kisha akaondoka zake. Kwa maisha yangu mimi na Linda alikuwa ni mazuri mno. Linda alikuwa ananiheshimu sana na kunijali sana. Ananihudumia kama mfalme ndani. Sio mtu wa kutoka wala wa mtu wa mipombe, yeye ni kazini tu. Nyumbani labda dukani na kwenye vyama vyake tu, lakini ni mama na ni mke bora sana. Unajua mpaka nilijiuliza, hivi mimi nilichelewa wapi mimi kuishi paradiso hii na huyu mwanamke wa maisha yangu? Maana niliteseka sana. Tulimaliza pale nyumba yetu tukahamia na Linda wangu. Huku mama yuko kijijini kwake, na kumbe Linda pia alikuwa anamtumia sana baba pesa kila mwisho wa mwezi. Nilishangaa lakini sikumzuia. Siku moja tulikaa sebuleni mimi na Linda tunaangalia TV, taarifa ya habari, ndio tukawa tunakutana pale na habari ya Gustav sasa na wenzie wamekamatwa na polisi, walikuwa wamebeba madawa ya kulevya. Linda akasema kwa tamaa za huyu Gustav hata sishangai. Siku zote mwisho ubaya ni aibu, na hii ndo dunia duara, acha iwazungukie. Na kweli, na huo ndo mwisho wa hii story yangu ya My Life. Aha, bwana, mzigo umefika tamati. Mimi naitwa Ankojay, mzigo umetayarishwa na kuandaliwa na Lisa Mwala. Asante kwa time yako, nikutakia wakati ulio mwema. Bye bye.